Habari za asubuhi ya leo Jumamosi ya Februari 9 mwaka 2019. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida, kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakuwa hapa kwa mwendo wa takriban saa 1:30 zilizogawanywa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza tunakuwa na mchezaji ama mwanamichezo aliyowika katika anga ya kimichezo hapa nchini kwa kuanzia mwongo mmoja uliopita kurudi nyuma huko. Na leo hii katika studio za Azam Sports 2 tunaye mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Godfrey Kikumbizi, kama unamkumbuka, aliwika klabu ya Majimaji ya Songea na baadaye Mtibwa Sugar ya Morogoro. Godfrey Kikumbizi, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Karibu sana kwenye studio zetu za Azam Sports 2.
Habari za asubuhi nzuri. Asante sana, asante sana mtaza.
Za miaka, naona bado mwili nyumba.
Za miaka nzuri sana. Ya.
Mwili wa kimagharibi huu.
Ya, ni kweli kabisa.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri, niko vizuri, nashukuru Mungu.
Uko vizuri mtu mzima? Uko vizuri?
Ya.
Unakula peke yako?
Tuko tunapambana.
Mambo yanaendaje bwana kwa ujumla?
Mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, karibu sana bwana.
Asante sana.
Hapa Azam Sports 2 kwa kawaida huwa tunaalika wachezaji ambao wamestaafu kwa muda mrefu kidogo, kuwaleta hapa kukumbushana mambo na nini.
Ndio. Sasa.
Kama unavyojua wapenzi wa michezo
Ndio. Ndio.
wanapenda kuwaona mashujaa wao wakati huo. Lakini pia inasaidia kuwahamasisha vijana wa sasa wajue kizazi kilichopita kilikuwa na watu wa aina gani na walifanya shughuli zipi. Na leo hii katika mzunguko huu tumeangukia kwako Godfrey Kikumbizi.
Ndio.
Kwa muktasari tu ungewaambia, mimi na wewe tunafahamiana na watu wa kariba yako wanakufahamu, lakini vijana wengi ambao ni mashabiki wa mpira wa sasa wenye umri mashabiki wa sasa ambao wengi ni vijana umri kati ya miaka 14 hadi 20 hivi hawawezi kuwa wanakufahamu kabisa.
Sasa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ungeanza kutupa historia yako kwa muktasari alafu tutaanzia hapo.
Mimi kwa jina naitwa Godfrey Kikumbizi. Nimezaliwa Dar es Salaam. Nimeanza kucheza mpira wa miguu chandimu katika timu za Kimara Baruti, Baruti Boys, Baruti Ranger. Nikatoka nikacheza Uhuru Ranger Morogoro. Nikatoka hapo nikaenda nikacheza ligi daraja ya kwanza Lipuli ya Iringa. Nadhani kwa mwaka 94. Toka Lipuli ya Iringa 95 nikaenda Majimaji ya Songea. Nimezunguka katika Majimaji ya Songea nikacheza hapo. Baada ya miaka kadhaa nikaenda Swaziland, nikaenda Botswana katika kutafuta maisha ya mpira. Nadhani unajua katika kuhangaika lazima unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikarudi tena Tanzania, nikaja nikasajili tena Majimaji. Nikacheza Majimaji kama miaka miwili mitatu, nikaja nikaingia Mtibwa, nikatoka Mtibwa nikacheza Moro United ambao walikuwa wanaita Chelsea ya Bongo. Nikatoka Moro United nikarudi tena Mtibwa. Kwa kifupi story yangu ilikuwa ni hivyo, na nilicheza kwa kipindi fulani mpaka national team, nadhani unaelewa ndugu mtangazaji.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Naam, umeenda vizuri sana, umeenda kwa muktasari kweli kweli.
Ndio.
Unafaa sana kuwa katika fani yetu hii ya habari namna hiyo.
Asante sana, asante sana.
Godfrey Kikumbizi, umetupa historia kwa muktasari sana.
Ndio.
Na klabu kubwa ya kwanza inaonyesha ni Majimaji.
Naona Lipuli ya Iringa.
I mean Lipuli ya Iringa.
Lipuli ya Iringa.
Unaweza ukatuambia uliingia Lipuli ukitoka klabu gani?
Kutoka klabu gani?
Yaani uliibukia wapi kuingia Lipuli?
Kuingia Lipuli nimetoka timu ya Uhuru Ranger ya Morogoro ambayo ilikuwa inacheza ligi daraja la 4. Mimi sijacheza daraja la 3 wala la pili. Nitoka daraja la 4 moja kwa moja mpaka kucheza ligi daraja la kwanza wakati huo, sio ligi kuu. Nitokea Uhuru Ranger ya Morogoro.
Na ilikuwa mwaka gani wakati naingia Lipuli?
Lipuli kwa mwaka 93 kuingia 94.
93 94. Ndio mlikuwa na kiwanga katika forward line yenu ilikuwaje Lipuli?
Hapa nilikuwa na Mohamed Mgarike.
Ndio.
Mohamed Mgarike, akina Danford Ngesa alikuwa midfield, nilikuwa na Vincent Peter.
Hebu nipangie Lipuli ndo mnaingia uwanjani mwaka huo 93 94, maana kipindi hicho ndo mpira wa nchi hii uko juu kweli kweli. Hebu nipangie Lipuli kuanzia golini mpaka
Ni muda umepita lakini naweza nikakumbuka wengine nikasahau.
utakao wakumbuka.
Ya golini alikuwa Ivon
Hivyo?
Ngitu, lakini sasa hivi marehemu, alikuwa ni goalkeeper.
Ndio, Mungu ampumzishe kwa amani.
Huko alikuwa anaitwa fullback ya kushoto alikuwa Abdul Kijiwe.
Abdu Kijiwe,
Namba 2 alikuwa Blastus Matias.
Blastus Matias namba 3 hiyo.
Namba 3. Namba 4 hapa alikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Hassan Sisu Mwadada.
Hassan Sisu. Okay.
Nambari 5 pale alicheza Kola Juma, naye ni marehemu.
Kola Juma marehemu.
Namba 6 alicheza Danford Ngesi.
Danford Ngesi,
Namba saba Sikumbuki kidogo, ila na left wing alikuwa Costa Magoroso.
Costa Magoloso.
9 na 10 nilikuwa mimi na Vincent Peter. Namba 7 kidogo.
Namba 8.
Namba 8 alikuwa anacheza Julius Ngawambala.
Sipati picha wewe na Vincent Peter wote washambuliaji warefu wenye miili. Hebu nikumbushe mchezo mmoja ambao Lipuli yenu ilikirukisha vibaya. Mwenyewe unasema mimi katika utumishi wangu wa Lipuli hiki huu ndio ulikuwa mchezo wa kihistoria pale. Hebu tukumbushe upi huo?
Nadhani katika mchezo wa kihistoria, nadhani unajua kabisa katika hizi klabu ndogo zikutana na klabu kubwa. Nadhani kuna mechi ambayo tulicheza na Simba pale Iringa, ambao na Simba tuliwafunga goli moja nakumbuka, na goli alifunga Jumanne Ucheche.
Jumanne Ucheche.
Jumanne Ucheche ndo alifunga hilo goli. Kusema kweli pale mbele tulikuwa tunashirikiana pale palivyo, kwa sababu Vincent Peter kama unavyoona umbile lake alikuwa mrefu na alikuwa anaenda mipira ya juu sana. Mara nyingi tulikuwa tunapeana majukumu. Yeye kwa sababu ni mrefu na anaweza kwenda nao juu, basi yeye nilikuwa namtuma kama wewe mkuu, wewe nenda juu, mimi nitabaki chini nasubiria rebounds. Na kweli na tulifanya kazi kubwa sana kiasi kwamba mpaka Jumanne Ucheche akapata rebounds hiyo akafunga goli, na ndio ilikuwa goli hilo pekee, tulifunga goli moja.
Backline ya Simba ilikuwaje ambao mlikuwa mnakabiliana naye siku hiyo?
Alikuwa kina George Masatu. Nadhani kipindi kile cha kina George Masatu unakumbuka, nadhani siwezi nikakumbuka sana wengi sana, lakini George Masatu, George Masatu alikuwa pale.
Kadri unavyokumbuka, nani mwingine?
Sema kweli ni muda mrefu, kumbukumbu kidogo, lakini George Masatu na wakina Hussein Masha nadhani unakumbuka kikosi kile. Na kumbukumbu golini alikuwa Mohamed Mwameja.
Golini Mwameja, wanakaa mnyama anakaa 1-0.
1-0.
Ilikuwaje shangwe yake Lipuli pale Iringa?
Shangwe yake ilikuwa ni kubwa, na kusema kweli kipindi hicho Lipuli toka imeanzishwa haijawahi kuongoza ligi, lakini ndo kipindi hicho ndo wakati tumeingia sisi ndo iliongoza ligi nchi hii, Lipuli ya Iringa, ambapo
Lakini kuna imani kwamba Lipuli ni tawi la Simba.
hiyo haina ukweli, kwa sababu hayo ni maneno tu ya kuzungumzwa. Nadhani unajua jukumu kama ukishakuwa huko sehemu fulani na umeajiriwa, hakuna ile kuzungumza kama tawi basi nyinyi mcheze unazi ili ile timu ishinde. Kitu kama hicho ni maneno tu watu wanaongea.
Sawa. Baada ya mafanikio hayo Lipuli inateremka daraja. Wewe ulikuwepo?
Wakati Lipuli inateremka daraja mimi sikuwepo kwa sababu alishaondoka, na hata kipindi kile msimu ule hatukumaliza.
Ushaondoka?
Hatukumaliza kwa sababu nadhani unajua timu za mikoani kidogo uchumi wake umeumba. Mimi nadhani tulicheza season moja na hatukumaliza. Tulicheza katika raundi ya kwanza tu ile, kwa sababu tulikuwa tuna madai ya mishahara, hela zetu za registration hazikuwepo. Kwa hiyo baadhi ya watu kama mimi, Vincent Peter, John Jumanne Ucheche, Ali Ngaoneka, kama watu watano sita ambao tuko ni first 11.
Kuna mtu mmoja Lipuli alikuwepo, alikuwa Toto Africa, amekeza Mwanza na Vincent Peter. Kimwanga ama Kiwanga, Kitwanga. Hamkuwa naye?
Mohamed Kitwanga, ya tulikuwa naye.
Mohamed Kitwanga, yes. Kwenye bila shaka ndo wingi moja umeiacha hii.
Ndio alikuwepo, alikuwa anacheza namba 7.
Alikuwa mfupi anakimbia vibaya sana.
Ya Mohamed Kitwanga. Yes, sasa nashukuru kwa kunikumbusha.
Asante sana, niko vizuri kidogo.
Ya, ndio.
Tutoke hapo, unaondoka Lipuli unakwenda timu gani sasa?
Nilivyotoka Lipuli nikaelekea Majimaji.
Majimaji ya Songea.
Ndio.
Mwaka gani umeingia Majimaji?
Majimaji nimeingia mwaka 95 kuingia 96.
Ulikutana na kikosi chenye wachezaji wa aina gani? Kwanza tuanze na nafasi yako tu, sababu Majimaji ilikuwa moja ya timu tishio wakati huo.
Ni kweli kabisa.
Ulikuta wachezaji wa aina gani ambao unaambiwa hawa ndio ma forward line wenzio?
Majimaji nilikutana na
Wataje.
watu haswa, unadhani wachezaji wa zamani walivyo, unaenda unaona kabisa, unasema hapa kweli nitapata nafasi ya kucheza, lakini unasema kwa sababu nimesajiliwa, ina maana mwalimu kaona uwezo wangu na kajua kabisa kama hapa mimi nitafiti na nitapambana na lazima nitacheza, nitachukua nafasi. Ndugu mtangazaji, pale nilikutana na Kevin Yaure.
Kevin Yaule,
Celestine Sikinde Mbunga ndo anamaliza, lakini bado yuko vizuri.
Celestine Sikinde Mbunga bado yuko on fire. Tuwataje.
Pale nikakutana na Saidi Msham.
Saidi Mshamu ndio.
Pale nikakutana na Saidi Msham, nikakutana na kina Hamisi Ngwena.
Hamisi Ngwena ndio.
Marehemu naye sasa hivi hata Kevin Yaure naye marehemu ametangulia mbele zake, Mungu awarehemu.
Marehemu ndio.
Ndio watu ambao nilikutana nao na baadhi ya wengine wengi tu.
Ndio.
Yeah.
Uliingia Majimaji na moja kwa moja kuanza kucheza ama ilibidi uanze kusubiri kwanza?
Sikuanza kusubiri.
Uliingia moja kwa moja.
Ya, mimi ni mbishi na ni mbishi kwa maana unajua kuna wakati ukishaona kama hapa kuna watu ambao lazima nifanye kazi ya ziada ili niweze kuchukua nafasi na kumshawishi mwalimu. Kusema kweli nilikuwa naamka mimi alfajiri kabla hata mwalimu hajafika uwanjani, lakini mimi naenda kufanya exercise zangu za ziada. Nafika pale mimi nimesharoa, mwalimu anaanza exercise zake tayari, mimi nimeshakuwa niko tayari. Yaani nafanya vitu vya ziada kiasi kwamba sikupata kazi kuingia kwenye first live
Sawa sawa. Sasa mimi nataka unipangie Majimaji ile uloikuta ya mwanzoni, alafu tutakwenda kwenye Majimaji ile ya ubingwa. Ile ya mwanzoni unaikuta kwa ukiipanga unaipangaje? Kwa sababu ile ya mwanzoni ndio ilikuwa bado ya moto moto.
ya moto moto.
Tunaanza golini.
Golini alikuwa Shaibu Kambanga.
Kambanga.
Namba 2 alikuwa John Alex Rwena.
John Alex Lwena.
Namba 3 alikuwa Omar Hussein Daima.
Omar Hussein Daima.
Namba 4 hapa alikuwa Amri Saidi Stamu.
Amri Saidi Stam.
Namba 5 alikuwa Wile Martin gari kubwa.
Wile Martin Gari Kubwa.
Namba 6 hapa alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Ambrose Mwingira, marehemu, naye ametangulia mbele yake.
Ambrose Mwingira.
Nambari 7 wakati nambari 7
Ile ya mwanzoni ile
na ndio ya mwanzoni, kwa sababu Garincha wakati huo alikuwa bado hajafika pale.
bado
Ya mwanzoni namba 7 alikuwa Mohamed Mateneke.
Mohamed Mateneke.
Ya. Nambari 8 pale alikuwa anacheza Dadi Asmani Mkalomba.
Dadi Athmani Mkalomba.
Namba 9 Kevin Aure.
Kevin Yaule.
Namba 10 ni kwa anacheza mimi. Namba 11 huku Cecil Sikinde Mbunga.
Bara. Majimaji ya mwanzoni ambayo uliingia wewe, hebu na yenyewe tupeleke kama kwenye Lipuli. Mechi gani ambayo ya kwanza tough unaikumbuka ulicheza ukiwa Majimaji na mkapata matokeo?
Mechi ya kwanza tafu tupata matokeo nakumbuka ilikuwa na Tiger.
Tiger.
Tiger ya Mbeya. Wakati huo Tiger ya Mzee Malisa ile ya Tunduma. Kusema kweli nadhani kwa kama mechi yangu ya pili au ya tatu ya mwanzoni kabisa. Bado ndo naingia na ndio nimeingia katika wakati huo. Na nashukuru washabiki wa Songea wa Majimaji walitokea kunikubali toka mapema. Mapema kwa maana kwenye mazoezi, kwenye mechi za kirafiki. Nilijiaminisha kwao na wale niamini. Kwa hiyo na mimi nikasema kwa sababu wao wamejiaminisha kwangu na mimi inabidi niwaaminishe. Nikawa nawatendea haki. Nakumbuka mechi ya Tiger. Mpaka dakika
Tiger yenyewe ilikuwaje? Kwanza ilikuwa na wachezaji wa aina gani? Hebu tukumbushe na hiyo Tiger, maana Tiger mliokutana nayo siku hiyo.
Tiger bwana, ila wachezaji wengi, lakini
Hata wawili tu tuwakumbuka, hata watatu.
Vincent Peter alikuwa Tiger.
Alikuwa Tiger, eh?
Juma Buruani Kakoko alikuwa Tiger. Kuna mtu mmoja alikuwa anacheza namba 9 pale, Yaya Mchata.
Ndio, ndio.
Nadhani baadhi yao ndo wakati.
Wakati huo Robert Damian ameshaondoka.
Robert Damian naye yupo alikuwepo naye Tiger.
Sawa sawa.
Ya, alikuwepo Tiger ya.
Sawa. Tuendelee. Hey, ikawaje hiyo mechi?
Hiyo mechi of course ilikuwepo ya vuta nikuvute, kwa sababu Tiger nao ilikuwepo watu wameenea na wanaweza, kwa sababu ilikuwa na uchumi mkubwa nadhani kuliko hata sisi Majimaji.
Ndio, kweli kweli kweli.
Walikuwa na uwezo kuchukua mchezaji sehemu yote wanayotaka. Mechi ilikuwa tough sana sana. Goalkeeper alikuwa Mohamed Nyarusi Shiriton. Nakumbuka ilikuwa kama dakika za mwisho mwisho. Mimi mara nyingi huwa sikatagi tamaa. Hata pale mpira ambapo anapopigiwa goalkeeper lazima nifuate rebounds. Nakumbuka dakika za mwisho timu ilikuwa bado hatujafungana. Nilifuata rebounds, lakini katika ile rebounds kufuata Shiriton nadhani unajua anakopo ana staili zake, alidaka mpira akataka kuruka soti.
Na kwa Mwenyezi Mungu amrehemu bwana, alikuwa na
Sasa ya kuruka soti, bahati mbaya ule mpira akafanyaje?
Ukamtoka.
Ukamtoka. Basi na mimi nikapata rebounds ile, mimi nika press, ndio ilikuwa goli hilo hilo.
Ukatupia basi.
Tukachukua na ushindi wa goli 1-0. Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza ambayo nasema na ndio kunifungia goli lake la kwanza kwa timu ya Majimaji.
Sawa sawa. Mwisho wa siku Majimaji inakuja kutamba hadi kuchukua ubingwa wa ligi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 98.
Ndio.
Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Tukumbushe msimu huo.
Msimu huo nasema ulikuwa ni hatari sana kwa sababu na kocha wetu alikuwa marehemu Thousand Zoisaba, Mungu amrehemu, naye tangulia mbele yake. Nadhani ni mwalimu ambaye katika walimu walionifundisha nilikuwa namkubali sana. Nilikuwa namkubali kwa maana ya registration yake anapofanya, afanye ili mradi tu registration. Kama msimu umeisha basi nisajili tu, no. Alikuwa anaangalia hii timu yangu ina mapungufu sehemu gani, Inafika kipindi tunaweza tukasajili mtu mmoja tu msimu mmoja au watu wawili kama position ambazo zina matatizo. Na wale watu sio kama wanakuja wanaanza, anakwambia lazima waanzie nje waje mpaka waje wapate rhythm ya hapa ndio wataingia wataanza mwanzo. Ni mwalimu ambaye kusema kweli alikopo anafundisha vizuri, anakujenga kisaikolojia, unakaa mtu kabisa unajua kabisa hapa lazima nifanye hivi na kuna moja mbili tatu. Ni mwalimu ambaye kusema kweli sitaweza kusahau kumkumbuka. Timu ilikuwa iko vizuri mpaka sisi wenyewe tulikuwa tunaita chai ya rangi.
Kwa nini?
Yaani chai ya rangi ina maana haina mambo mengi, ukipasha tu umekunywa. Tulikuwa tuko vizuri.
Maji maji na chai ya rangi.
Chai ya rangi tulikuwa tuko vizuri.
Haina mambo mengi, ukipasha unakunywa.
Haina umekunywa.
Sawa sawa.
Ilikuwa iko vizuri sana sana sana. Kiasi kwamba tunaweza tukaenda likizo, lakini tukirudi kuna kipindi nadhani kwa ligi ya Muungano. Prison ya Mbeya walikuwa wameshatangulia Songea. Sisi bado tuko mapumziko. Tulifika pale Songea tuna siku tatu tu. Tulifanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tukaingia uwanjani.
Kampiga.
Lakini tulimweka, alikaa Prison. Kwa ni timu ambayo tuko vizuri. Sema kwa tunajuana, tumekaa muda mrefu pamoja.
Mnajuana.
Kiasi kwamba unaweza ukakaa katika position midfield anajua kabisa huyu anahitaji mpira wa aina gani. Na kweli yuko tayari kwa ajili ya mpira wa aina fulani.
Mnakuwa mabingwa Muungano mwaka 98.
Ndio.
Nadhani mafanikio ya kwanza makubwa kwako katika mpira.
Ndio.
Mkaenda mkashiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah.
Mlikutana na timu gani labda?
Tulikutana na El Ahly.
El Ahly hii ambayo inacheza na Simba.
Yeah. Kama na Simba, yes.
Matokeo yenu yalikuwaje?
Naam.
Matokeo yenu yalikuwaje?
Matokeo yetu kusema kweli hapa tulipoteza, tulifungwa goli 3-0.
Ndio.
El Ahly ile akina Hossam Hassan.
Ndio, ndio.
Umeona tulifunga goli 3-0 hapa Dar es Salaam, ya.
Hapa Dar es Salaam.
Na tulikuwa tuko vizuri, lakini tulikaa na tulikubali. Tukasema wenzetu sawa wametuzidi.
Goalkeeper wenu alikuwa nani?
Goli
Sasa hujanitajia kikosi cha ubingwa ile bwana ile. Na nafikiri kikosi cha ubingwa kizuri ndio kile ambacho kiliingia kwenye msimu wa 99 na kaiza na Al Ahly. Ile nadhani ndio ilikuwa mziki imara wa Majimaji. Sababu si ndio baada ya hapo watu wakaondoka.
ya. Ya, ni kweli baada hapo.
Hebu nitajie huo mziki na tunaanza na golini.
Sawa, nitakumbuka, nadhani naweza nikakumbuka baadhi maana miaka mingi.
Hamna shida, utakapokwama tutasaidiana.
Goalkeeper alikuwepo Doi Moki Mabruki.
Kabisa.
Namba 2 alikuwa anacheza Omar Kapilima.
Kaminero.
Namba 3 alikuwa anacheza Omar Hussein.
Daima.
Namba 4 alikuwa Amri Saidi. Namba 5 alikuwa anacheza Gari Kubwa Willy Martin.
Gari kubwa.
Namba 6 hapa alikuwa anacheza
Ali Mopelo.
Ali Mopelo, ya Ali Mopelo. Namba 7 alikuwa anacheza Steven Mapunda Garincha.
Garincha.
Namba 8 pale alikuwa anacheza mtu mmoja Twao Omari marehemu, ya.
Twa Umari. Sawa sawa.
Namba 9 nilikuwa anacheza mimi pale. Namba 10 alikuwa anacheza, namba 10 alikuwa anacheza Saidi Mshamu.
Sawa sawa.
Saidi Mshamu, ya.
Sawa sawa.
11 alikuwa anacheza David Mjanja.
David Mjanja.
Ya.
Kuna mtu mmoja hujamtaja, alikuwa anacheza kwenye timu ya Fortunatus Delo Tumba.
Ya, Delon Tumba. Sawa sawa, Delon Tumba. Ya, ni kweli kabisa. Hiyo nadhani ndio timu ambayo tulicheza na El Ahly Dar es Salaam, tukapigwa goli 3, tukapigwa goli 3.
Mkanyoka thalatha. Watu wamelia hamsa. Wewe bwana, samahani kidogo, hatutasahau, tutarudia kwenye Al Ahly hapo.
Ndio. Ndio.
Unaiona hiyo picha hiyo?
Ya, picha hiyo naiona hapo mtangazaji.
Hiyo picha hebu nikumbushe kidogo.
Picha hii ilikuwepo timu ya taifa ya Tanzania tunacheza na Ghana. Ilikuwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha hii.
Ndio, kufuzu kombe la dunia.
Ya. Kombe la dunia. Nadhani mechi tulipoteza, nadhani tulipoteza hii mechi. Kama sikosei.
Sio mlitoka draw.
Tuka draw kitu kama hicho, sina kumbukumbu sana.
Nakumbuka kama ilikuwa draw hivi.
Ilikuwa draw ya haya.
Kama kuna kwa draw Arusha.
Ilikuwa draw. Ya, tulicheza Arusha ya. Yule bwana alikuwa anaitwa Johnson, yule bwana alikopo ni mtu ambaye unaona, nadhani unamuona mwili wake ulivyo.
Alikuwa Johnson Kufo.
Yeah, tulikuwa tunapambana Johnson Kofoya. Tulikuwa tunapambana sana. Tulikuwa tunapambana sana. Ya.
Hebu niambie zaidi yako wewe, mchezaji gani mwingine wa Taifa Stars alianza siku hiyo? Tukirudi kwenye ile ile picha ya kwanza.
Kwenye ile picha hapa alianza Saidi Maulidi.
Si ungeanzia nyuma moja.
Golikipa alikopo Peter Manyika hii.
Ndio.
Namba ila namba Kapilima, Kapilima alikuwa Kapilima, alikuwa Gerard Iru, Mechi hii alikuwa Gerard Iru,
Kapilima. Gerard pia alianza katikati, Shaban Ramadhani alikuwepo,
Shaban Ramadhani alikuwepo, Shaban Ramadhani, ya Salvatore Edward alikuwepo, Mecky Maxime alikuwepo,
Mecky Maxime, John Mwansasu, Boniface Pawasa.
John Mwansasu naye alikuwepo, ya Pasa sasa. Pasa. Pasa kuwepo.
Basi kucheza. John Mwansasu alicheza na Shaban Ramadhani alikuwepo.
Pasa kuwepo. Alikuwepo na Kasimu Isa na Mwansasu alicheza katikati ya.
Gerard Iru na Mwansasu alicheza katikati. Kasimu Isa alianza pia hii mechi.
Alianza Kasimu Isa.
Nafikiri alicheza namba 3.
Yeah.
Namba 2 nafikiri Mecky Maxime, sio Kaminero.
Mecky Maxime. Sio Kaminero. Lakini Kaminero naye alikuwepo.
Alikuwepo kwenye timu, lakini sikumbuki kama alianza hii mechi.
Alikuwepo. Hakuanza mechi.
Hii mechi Maxime kama alianza. Kuna picha nimeipoteza nilikuwa nayo hapo ingenipa kumbuka. Twende forward line ulikuwa wewe na nani?
Okay.
Mkangwa.
Nikopo ya mimi na Bakari Mkangwa. Na Bakari Mkangwa ya.
Kweli?
Ndio nasema Mungu mtangazaji, ni muda mrefu umepita, miaka mingi. Unajua kila kitu kusema unakumbuka kidogo inakuwa tabu.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Mwisho wa siku timu hii ambayo ilikuwa chini ya kocha Burkhard Pape Mjerumani au kwa chini ya kocha Mzirai, marehemu Sila Said Mzirai. Marehemu Sila Said Mzirai kwa mwalimu wa timu pamoja na Charles Boniface Mkwasa.
Na Charles Boniface timu ya ilikuwa Mzirai, alikuwa Mzirai, alikuwa Mzirai. Ila Boniface ilikuwa ni Mzirai.
Katoa draw kufuzu kombe la dunia. Mzirai alikuwepo na Boniface alikuwepo kwenye timu nafikiri.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ni mechi yako kubwa ya Taifa Stars kucheza ama kuna nyingine kubwa ulicheza?
Kubwa ilikuwepo hii. Japo tucheza zingine lakini zilikuwa ziko kimashindano, ziko kama ni friendly na Zimbabwe.
Kama dhidi ya nani?
Na Zimbabwe, timu ya taifa ya Zimbabwe ambayo tulichezea Harare.
Ndio.
Zimbabwe. Yeah. Lakini ndio kwa timu kubwa ya kimashindano, kwa mashindano ya.
Sawa, vizuri. Sasa nilikutoa tu mara moja kujadili picha na kurudisha kwenye Al Ahly.
Ndio.
Mmenyooka 3.
Ndio.
Mechi ya marudiano
Mechi ya marudiano kule kwao tulipoteza tena.
ngapi?
Tulipoteza kwa goli 2.
2.
Yeah.
2 bila. Kwa nini hamkufungwa 5?
Na tulipoteza, hatukufungwa 5 kwa sababu ndio.
Maki Yanga alipigwa 5. Simba wamepigwa 5. Nyinyi kwa nini hamkufungwa 5?
Hatukufungwa 5 kwa sababu unajua nafika kipindi hata nyinyi wenyewe lazima mjitathmini kama hawa watu wametufunga goli 3 nyumbani. Tunaenda kwao. Hem, tuangalie tutengeneze mazingira kiasi kwamba zile idadi ya goli tufunga nyumbani, kwa sababu kama tukicheza jinsi ambavyo wanavyotaka wao, tutafungwa zaidi ya zile goli ambazo tumefungwa nyumbani.
3.
Sema kweli hata wao baada ya mchezo walituambia huko nyinyi mmecheza vizuri kuliko mnavyocheza nyumbani. Kwa sababu ilifika kipindi tukasema jamani, hao wako nyumbani, kule nyumbani tushapoteza. Kwa hiyo sisi hapa uwezo wao wa kusema tunafunga 5 sio ngapi ngapi haupo. Cha msingi tulinde heshima. Tusije tukatoka na idadi kubwa ya magoli kiasi kwamba tukaweka historia. Kiasi kwamba wanavyoanza move wao, sisi tuko kwenye pati yao kule ya 20, tunakaa kwenye half yetu tu. Kwa hiyo kule wacheze wanavyojua wao, lakini huku lazima watakuja.
Kwa kupaki basi kuliwasaidia.
Yeah. Kwa hiyo tukakaa sana eneo letu na uwezi amini.
Unataka kutuaminisha kwamba kupaki basi ndio njia bora ya kupata matokeo yenye unafuu dhidi ya Al Ahly?
Ya kupaki basi ina maana kama, kwa sababu kama ninavyokuambia sisi kama tumepata matokeo tulikuwa sasa tunapunguza, tunajua kabisa hawa kama kutupiga watatupiga, lakini mtupunguze. Na katika kukaa kwetu hii tupate nafasi ya kwenye marking, kwa sababu nusu half yetu inakuwa rahisi zaidi kwenye kufanya marking. Kwa hiyo tukafanya vile, na uwezi amini tulicheza mpaka half ya kwanza hawakutufunga wale. Tunaenda half ya kwanza tuko bila bila. Tumerudi half ya pili dakika kama 10 za mwisho ndo walipata hizo goli baada ya kupiga pressurize sana.
Ndio, ndio. Na baada ya msimu wa mwaka 99 unaondoka unakwenda Mtibwa.
Ndio.
Lakini kwa kuna habari kwamba sijui kwa ni Simba, Yanga, hebu nikumbushe timu gani kwa inakutaka nyingine zaidi? Kuna timu karibia kusaini.
Ile of course Simba mimi ni saini, lakini kwa kipindi cha nyuma, sio ya 99. Ya 99 moja kwa moja naenda Mtibwa. Kipindi cha nyuma ilikuwa 97 Simba. Sio kama wanakemea kusaini wakati niko Maji Maji.
Ukiwa maji maji.
Nilisaini kabisa.
Ikawaje?
Nilisaini na kusaini kwangu Simba nadhani wakati tuko kwenye national team Zimbabwe. Wakati kwenye national team Zimbabwe tulivyocheza ile mechi, kuna baadhi ya agenti aliona uwezo wa baadhi ya wachezaji. Baada ya game tuko kwenye tafrija, alikuja mwakilishi wake akaongea na viongozi. Of course wakataja baadhi ya namba za watu ambao waliona Wanaweza kuwa na mahitaji nao, mmoja wao nikiwa mimi, Yusuf Macho na Mohamed Mwameja. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Jomo Sono, nadhani kama unakumbuka.
Jomo Sono.
Kwa hiyo yule bwana akaja hoteli na tukaongea naye kabisa. Wakati huo katibu alikopo Aden Lage ya.
Ismail Denrage.
Akaongea, akakubaliana, lakini kwa sababu ana watu ni watu muhimu kwenye timu yangu, sio yule bwana alikuwa anataka atoke na sisi pale tuende naye South Africa, sio kama kufanya majaribio, kucheza, kwa sababu kashatuona pale.
Ndio. Kucheza.
Umeona bwana. Basi ikafika kipindi kabla bwana waache, kwa sababu tulikuwa tunaenda kucheza mechi Togo. Kwa sababu bwana wana mechi Togo, ngoja wakitoka Togo wewe njoo Dar es Salaam ufanye nao mazungumzo au mwingie nao mikataba ndio wachukue. Basi ndio mimi kipindi hicho ikatokea tukarudi na timu, na mimi najua tena timu yangu ilikuwa Majimaji ya Songea. Nikatoka zangu hapa nikaenda Songea. Basi lakini wale watu wakaja Dar es Salaam, walipokuja Dar es Salaam basi unajua tena wakati huo mambo ya mitandao
Kwenye bahati yao walichukuliwa Mwameja, Macho.
Macho, na akaenda ADB Lunyamila.
Baadaye kama mizinguo na wenyewe wakarudi.
Baada ya mimi ina maana wakaona kama huyu mtu Songea mahusiano hamna, basi Lunyamila ndo akachukua ile nafasi.
Aha.
Yeah.
Na Simba ulisaini wakati gani?
Na Simba nilisaini wakati huo huo kwa sababu ADB alivyokwenda kule. Bahati wenzetu nadhani wakifanya marking au choice ya mtu wanasema kabisa bwana ni mtu fulani tulikuwa tunamhitaji. ADB alienda kule lakini aliambiwa bwana sawa wewe umekuja na ni mchezaji ndio sawa, lakini kuna mtu tulimpoint sio wewe, naomba ukatutafutie huyo mtu. Kweli ADB alikuja alinitafuta na tukaongea. Kumbe hiyo issue alikuwa nayo Kasim Dewji. Sawa, ndo alifanya hiyo nani wale watu kuwapeleka kule South Africa. Alikuwa kama anafanya mawasiliano na yule Jomo Sono. Matokeo yake mimi sasa baada ya ADB kunitafuta ikabidi nikamtafute Kasim na tukakaa kwa sababu na kweli kama ni hivyo wewe inabidi safari usaini wapi?
Simba ili uondoke.
Simba. Wakati tunasubiria kule msimu utakapofika tufaje? Tukupeleke kule. Sawa kweli, na nikasaini mimi Simba.
Sasa ulisaini Simba kwa kupewa fedha ama kwa kupewa ahadi ya kupelekwa nje?
Of course nilisainiwa kama mchezaji, sio kwa sababu ya kupelekwa nje.
Na mzigo ulichukua alafu karudi Songea.
Nilichukua mzigo. Tena mzigo wenyewe nilichukua pale Food World na walinipa dola kipindi hicho. Nakumbuka. Nilichukua ilikuwa 96, 96 kuingia 97.
Wakati sina ngapi unasajiliwa kwa dola? Dola hata 100 ni dola. Wewe ulikuwa dola ngapi?
Nilipewa dola za kutosha tu. Nilipewa dola za kutosha kabisa kabisa.
Monja la kusikia unajua.
Mwacha nisikie, ni kweli nilipata dolari za kutosha.
Dola za kutosha.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku mbona hukucheza sasa Simba?
Simba sikucheza kwa sababu kilichotokea mpaka nakuja kusaini Simba ilikuwa muda umeshakwenda. Na muda umeshakwenda kwa maana nilirudi mimi Maji Maji.
Ndio.
Maji Maji, na unadhani unajua mambo ya uchumi. Na mimi tayari jina langu likawa lishakuwa kubwa. Katika makubaliano ikawa kidogo maelewano sio sawa sawa. Umeona? Ndio nikarudi tena Simba. Kurudi Simba muda wa usajili ukawa upo bado unakaribia kufungwa, nikasaini. Lakini tabu ya Simba wakwenda kuchukua transfer Maji Maji.
Maji maji.
Umeona mpaka muda ule umefika, umefungwa usajili, mimi wakuchukulia uhamisho kutoka wapi? Maji Maji.
Maji maji.
Kwa hiyo pale Simba nimesajiliwa lakini nicheze mechi za kimataifa tu, sio za ligi. Na sikucheza, nikaa kama miezi miwili tu kwa sababu nilikuwa
Ndio Chapungu ilijitoa, Chapungu amkucheza mashindano.
nani?
Ulikaa miezi miwili.
Miezi miwili tu. Sikukaa, yani hata sikucheza mashindano ya aina yoyote.
Mazoezi ulifanya nao.
Nilifanya nao mazoezi kama wiki mbili tatu hivi. Sababu nilikuwa mpaka nisubiri mashindano ya kimataifa sijui ya nini, kama timu ya kuqualify nacheza wapi? Umeona? Kwa hiyo sikurudi Maji Maji.
Ukarudi maji maji.
Of course nilienda mbele. Nikachukua passport yangu mimi nikavuka mipaka nikaenda mbele, nikaingia Swaziland, nikaenda kutafuta maisha. Umeona? Baada ya muda fulani nimekaa na timu za kwenda usajili ukawa tayari wameshafanya mpaka wanapia msimu ujao nikarudi tena Tanzania, nikarudi tena Maji Maji. Yeah.
Sawa. Tunakwenda katika utumishi wako wa Mtibwa. Mtibwa mmechukua championship back to back pale. 99 ulioingia, 99 ulikuwepo?
No, 99 ndo nimeingia.
2000 ndio umeingia.
Yaani 99 nimekuta wenzangu wameshafanya kazi.
Washachukua ubingwa mmoja.
Wameshachukua ubingwa ya wa 2000.
Wewe ukachukua ubingwa wa 2000.
Ndio.
Na mkawa na kipindi kizuri cha kati ya mwaka 2000 mpaka 2003 hapa cha kuwa mmoja kati ya timu watawala wa mpira wa Tanzania.
Ndio.
Siri ya mafanikio?
Si mafanikio, ubora wa kikosi sawa na utimamu wa akili na kimwili. Nadhani tulikuwa na kocha naye ambaye yuko vizuri. Tulikuwa na
Makocha wengi walipita wakati huo na John Simkoko, Roll Shungu na hata Mkwasa amefundisha ile timu.
Ya, mimi pale Mtibwa nimepokewa na John Simkoko.
Unazungumzia walimu gani?
Na John Simkoko alikuwa ananifuatilia toka niko Maji Maji.
Ndio.
Alikuwa anajua uwezo wangu. Simkoko ndo anisajili mimi Mtibwa Sugar.
Sawa, muda na wenyewe unatupa mkono.
Ndio.
Nimalizie kwa hili moja. Ukikumbuka wakati wako unacheza, namna ulivyokuwa unacheza, ukiangalia vijana wa sasa, unamuona Kikumbizi mwingine katika generation ya sasa, unasema huyu anaweza akawa kama mimi ama anakaribiana kuwa nani ambao unaona mchezaji?
Da, ese. Kusema kweli
Sizungumzii kwa muonekano wa sura na umbo, yani kiuchezaji.
ya kiuchezaji. Nasema vijana wa sasa kusema kweli, yani wana wakati mgumu sana. Wana wakati mgumu kwa sababu yani uchezaji wao, na nasema nikuzungumzia kama mimi jinsi nilivyo, najiangalia mimi na nikiangalia kusema
Na watu wa kariba yako.
kweli mimi hata uendaji wa mpirani labda mpaka mtu anikokote niende kabisa. Lakini yani unajua, yani ushawishi unakopo ni mdogo sana, ni mdogo sana, kwa sababu unaweza ukasema huyu ni striker.
Haupo.
Sawa, na striker sisi wakati tunafundisha na walimu wetu kama mfano Simkoko, yani ukishavuka ile center, umetoka center yenu umeingia center ya opponent, pale lazima ubadilike kwa kila hali. Sprint, yani unakuwa ni vitu vya, kwa sababu uko kwenye sehemu yani la attack. Lakini unaweza kukuta striker ana sehemu ambayo unajua sasa huyu striker hapa atalazimisha, atachukua watu waingie nao. Lakini unaona striker ana back pass. Wewe ndio mtu wa mwisho ambaye tunakutegemea uende kule. Sasa back pass atafunga kule nani?
Kweli kweli, muda umetupa mkono Godfrey Kikumbizi, lazima tuwe na nidhamu ya muda.
Ndio.
Tuliyoongea nafikiri yanatosha na watu wamepata manufaa, wamekuona, wamefurahi mashabiki wako.
Ndio.
Nami nakushukuru sana kwa kuja.
Ndio mtu. Asante sana ndugu zangu. Nashukuru sana.
Sema tu ukitoka hapa naomba umpigie simu Monja, amesema umtafute.
Sawa sawa.
Naam. Sports AM awamu ya kwanza inafikia tamati namna hii.
Haina neno, haina neno.
Ilikuwa na striker wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Godfrey Kikumbizi ambaye kama alivyokuambia hapo amecheza klabu za Lipuli ya Iringa, Maji Maji ya Songea, Mtibwa Sugar ya Morogoro, alipita Simba wa kipindi kifupi, alisajiliwa lakini hakuwahi kucheza katika mechi za mashindano. Hali kadhalika amecheza Swaziland na Botswana mpira wa kulipwa. Sports AM awamu ya kwanza inafikia tamati namna hii, tutakwenda mapumziko na nikirejea tutaendelea na awamu ya pili. Naitwa Mahmud bin Zuberi. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM kama ilivyo kweli, na kwa wakati huu kabla ya kuungana na jopo la wachambuzi wangu, nitaanza kwa kuhabarisha machache yaliyotufikia kwenye meza yetu ya Sports AM. Tulikuwa na Godfrey Kikumbizi katika awamu ya kwanza, na kama mlivyomsikia zaidi zaidi kwenye awamu ya pili tutapitia machache kati aliyozungumza na kujadiliana na wachambuzi wangu. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta usiku wa jana amefunga magoli yote mawili klabu yake KRC Genk ikiibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Standard Liège katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji, uwanja wa Luminus Arena. Nahodha huyo wa Taifa Stars alifunga mabao yake dakika ya 67 na 87 akimalizia kazi nzuri ya mlinzi Mdenmark Joakim Mæhle katika mchezo uliokuwa na upinzani mkubwa. Kwa ushindi huo Genk inafikisha pointi 57 katika mechi ya 25 ya msimu ikiendelea kuongoza ligi hiyo maarufu kama Jupiler kwa pointi 12 zaidi ya Club Brugge na Antwerp ambazo hata hivyo zimecheza mechi 24. Aidha, Genk sasa inawazidi kwa pointi 14 wapinzani wao wa jana Standard Liège wanaoshika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi hiyo kubwa zaidi Ubelgiji. Kwa Samatta mwenye umri wa miaka 26 jana amefikisha jumla mabao 58 katika mechi 141 za mashindano yote alizoichezea KRC Genk tangu amejiunga nayo Januari mwaka 2016 akitokea TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye ligi ya Ubelgiji pekee Samatta amefunga mabao 43 katika mechi 109. Kwenye Europa League amefunga mabao 14 katika mechi 22 na katika kombe la Ubelgiji amefunga mabao mawili katika mechi 6. Ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania utakaofanyika kesho kwenye uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga. Tupate taarifa kutoka kwa Mariam Shadafa mkoani Tanga juu ya maandalizi ya Yanga kuelekea mchezo huo.
Yanga kikiwa hapa kwenye uwanja wa Popat Lali kikijifua kuelekea kwenye mtanange baina yao na JKT Tanzania utakaochezwa Jumapili hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini hapa. Nimezungumza na kocha Mwinyi Zahera pamoja na baadhi ya wachezaji kuhusiana na maandalizi yao kuelekea kwenye mtanange huo.
Ni vile mechi itakuwa nguvu, mais Nadhani kama sheria ikakuwa vizuri tutaurudia na pointi 3.
Katika hatua nyingine, afisa habari wa klabu ya Yanga Dismas Ten akamzungumzia mchezaji Mohamed Isa Banka ambaye amemaliza adhabu yake leo Februari 8.
Kwenye kikosi chetu kwenye mchezo ujao atakosekana Heritier Makambo kwa sababu ya kadi tatu za njano, na hivi leo yuko nje ya mazoezi pia kwa sababu mwalimu amempa nafasi ya kupumzika, pengine tayari kuwa sawasawa kwa michezo ambazo zitakuja. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho kutwa Heritier Makambo atakuwa nje ya mchezo kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Lakini jambo zuri ni kwamba Mohamed Isa Banka adhabu yake inamalizika. Kama ambavyo watu wote tunafahamu, adhabu yake ilikuwa inafikia ukomo tarehe 8, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo tarehe 10 atakuwa yuko huru, na tayari sisi kama club tulishaandika barua kwa federation ili kuweza kuthibitisha kwamba mchezaji amemaliza adhabu yake na hatimaye kupatiwa leseni yake. Tuna uhakika 100% kwamba mpaka siku ya mchezo, kwa maana ya kesho kutwa, leseni ya mchezaji itakuwa imefika na yeye kuweza kucheza huo mchezo.
Pia akamzungumzia mchezaji Abdallah Shaibu Ninja ambaye ameitwa mbele ya kamati ya nidhamu ya TFF Februari 10.
Ukitizama barua imeandikwa kwamba anaweza kufika mchezaji au mwakilishi wake yoyote. Sisi tuko Tanga, barua imetolewa tukiwa Singida, tunarejea Tanga kwa ajili ya mchezo na JKT Tanzania. Klabu ina uongozi, katibu mkuu yuko ofisini, nadhani anaweza kuchukua jukumu la kwenda kumwakilisha mchezaji na kusikiliza kile ambacho nini kinahitajika kwa niaba ya mchezaji.
Yanga wanarejea tena katika uwanja wa Mkwakwani wakiwa wametoka sare ya bao 1-1 na wagosi wa Kaya Coastal Union wiki iliyopita, lakini pia hawana matokeo mazuri kwa siku za hivi usoni. Kutoka hapa katika uwanja wa Popat Lali, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Asante sana Mariam Chadafa kwa taarifa hiyo kutoka Tanga. Ikumbuke mchezo mmoja tu wa ligi kuu umefanyika jana na wenyeji Mtibwa Sugar wakalazimika sare ya kufungana 1-1 na African Lyon baada ya kuponea chupu chupu wakisababisha dakika ya mwisho kupitia kwa Jafar Kibaya kufuatia mkongwe Ramadhan Chombo Ridondo kuanza kuwafungia wageni dakika ya 62. Naam, kwa muktasari ni hayo niliyofanikiwa kukuletea asubuhi hii ya leo katika Sports AM. Zaidi ni kufahamishe tu kwamba mechi mbalimbali zimefanyika jana. Championship pale Aston Villa ametoka sare ya 3-3 na Sheffield United. Ligi 1 Ufaransa, Dijon amepigwa 2-1 na Olympique Marseille. Bundesliga Bayer Leverkusen ametandika 5-1 Mainz. Serie A pale Roma ametandika Chievo 3-0. Na La Liga Real Valladolid wamelazimika sare ya 0-0 na Villarreal. Wakati mwafaka sasa nikigeuza kiti changu kuelekea upande wa kuume kwa ajili ya mijadala na wachambuzi wangu hapa. Jamani, habari zenu? Na kama ilivyo kawaida, kulia naye Anwari Mkama kutoka Mlimani Television, katikati Jemedari Saidi kutoka Shirikisho la Mpira Miguu nchini Tanzania TFF, ambaye huyu ni meneja kikosi cha ubingwa wa ligi kuu cha Azam msimu 2014 15 au 13 14, na mwisho pale naye Ramadhani Mbwaduke kutoka magazeti ya Chama, Uhuru, Mzalendo na Burudani.
13, 14.
Kwa mara nyingine, habari zenu jamani.
Ya, salama salama.
Safi.
Wasifu mmoja wa Jemedari sijautaja hapa, ni mmoja kati ya wachezaji wachache waliokuwa na miili midogo wakati huo.
Ah.
Ndio mpaka kina Saidi Mshamu, kina Kikumbizi hapo
Jamaa
Eh.
unawachanganya na kina Jemedari Saidi, kina Garincha, unaweza ukashangaa watu wanatoka mataifa tofauti, lakini ndivyo ilivyokuwa, walikuwepo, ila fundi kweli kweli, hiyo ni kweli.
Fundi. Fundi. Yeah.
Jamani, habari zenu.
Salama.
Safi.
Mlikuwa pembeni mnamsikia Kikumbizi anazungumza, mada alomalizia iliambatana na filimbi ya kumalizia kipindi.
ya kabisa.
Sasa anakuambia watoto wa siku hizi hawanivutia hata kwenda uwanjani. Wewe binafsi Jemedari, vipi vijana wa siku hizi wanakuvutia kwenda uwanjani?
Ya, kuna tofauti kubwa sana, na kusema ukweli, ukitaka kuwa mkweli ni kwamba wachezaji wengi wa zamani hawavutii kwenda kiwanjani. Mimi ni mmojawapo ambaye kwa muda mrefu sana niliasi kwenda kiwanjani mpaka pale ambapo nilivyorudi kujihusisha na mambo ya mpira, kwa maana ya kuwa meneja wa Azam, nikaanza tena sababu ndo kazi yako mpira, una sababu ya kutokwenda kiwanjani, unabidi uhamasike kwenda, hata kama mara nyingine unaenda unakuta kitu cha kusema ukweli cha standard ya chini, lakini kama una shughuli zingine ukataka kutoka nyumbani ili ukapate hamasa au ukahemkwe na mpira, Ni heri ukae uangalie kwenye TV kuliko ni kile unachokwenda kukiona kiwanjani. Kwa sisi ambao ni wachezaji wa zamani, tumewahi kuwaona wachezaji waki execute ile art yenyewe ya kucheza mpira kwa kiwango cha juu kuliko cha sasa, inakuwa ngumu kidogo.
Sawa, moja moja tunaingia kwenye mijadala yetu ya leo, maana iko mingi kidogo. Kiungo Hassan Dilunga alikuwa kwenye benchi wakati Simba inaibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Mwadui juzi Alhamis, siku ambayo iliaminika angekuwa anatumikia adhabu yake ya mwisho, adhabu yake ya kufungiwa mechi tatu katika mchezo wa mwisho, maana baada ya kufungiwa mechi tatu kutokana na kudelay kutoka uwanjani yeye na mchezaji wa Lipuli katika mechi iliyofanyika Novemba 23 na kumaliza kwa sare 2-2, hakucheza mechi dhidi ya KMC na hakucheza mechi ya Singida. Kwa mechi dhidi ya Mwadui ndio alikuwa anakamilisha adhabu yake, lakini katika mastaajabu ya wengi Dilunga kaibukia kwenye benchi. Tunahitaji tafsiri tu ya kisheria na mwongozo kutoka kwa ofisa wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambaye hapa ni mwanajopo mwenzetu Jemedari Kazumari.
Nafikiri mwongozo ni kanuni zote mbili, ingawa kanuni ya ligi kuu ndiyo kanuni inayotawala mashindano yote ya TFF. Katika kanuni, kama sikosei, kanuni ya 38 wakati inatoa inahusu udhibiti wa wachezaji, kama nitakuwa sijakosea, inaeleza kwamba kuhusu makosa binafsi, mtu yoyote atakayepata adhabu katika ligi kuu inayohusiana na makosa binafsi, adhabu ile itaenda mpaka kwenye mashindano yote yanayosimamiwa na TFF. Kanuni inasema hivyo, na chini inaelekeza kuhusu pia maafisa na kuhusu maafisa na viongozi watakaopata adhabu pia, adhabu hizo zitaenda kwenye mashindano mengine yanayosimamiwa na TFF kama sikosei. Sasa sijui in between, ukiachana na mechi za ligi ambazo umezitaja kwamba Hasani alikosekana, kama kulikuwa na mechi nyingine ambayo inatambulika na inasimamiwa na TFF.
Super Cup mechi na mbao
No, haiko sehemu ya no.
ndio mechi nyingine ambayo bwana katikati hapa yani
No, mimi nazungumzia sasa mashindano, let's say kama Azam Sports Federation Cup ikiwa in between.
haikuwepo, walikuwa washatolewa na Mashujaa.
Sasa kama yes, nataka kuweka sawa. Sasa wewe ndio uta clarify kwamba hii ilikuwepo au haikuwepo. Kama haikuwepo au ilikuwepo ni baada ya hizi clarification, baada ya mimi kuisema hiyo kanuni, alafu hizo clarifications zitakuja baadaye. Hivyo ndo kanuni inavyotaka. Kama kuna shughuli nyingine yoyote, mechi nyingine, mashindano ambayo linasimamiwa na TFF. Ndivyo kanuni inavyosema kwamba adhabu hiyo itakwenda, yani itajumuisha na mashindano mengine. Sasa kama hakukuwa na shindano jingine, adhabu ilikuwaje, inatamka vipi? Inawezekana kanuni ndio itatusaidia kuamua nini kifanyike.
Tunahitaji mwongozo wako, kanuni inasemaje
Kuhusu nini sasa hapa?
inapotokea kama kilichotokea juzi Alhamisi, mchezaji ambaye bado yupo kwenye adhabu anakuwa sehemu ya mchezo, nini kanuni inatuelekeza nini?
Unamaanisha adhabu yani?
Anatozwa faini,
Sijakuelewa bado.
anaondolewa kwenye benchi akionekana.
Kuondolewa kwenye benchi inakuja kwenye eneo la pingamizi. Kuna sema kama klabu italalamika itatoa pingamizi kwa mchezaji ambaye mchezaji atawekewa pingamizi, malalamiko, timu ikithibitika kwamba mchezaji huyo hawezi, yani ni kweli pingamizi la kweli, mchezaji ataondoshwa kwenye orodha na pia timu itapigwa faini. Lakini ninachotaka kusema kwa mfano, yani kwa mfano mtu anapewa kadi nyekundu, si ndio? Kuna mifano ya dhahiri. Mtu anapewa kadi nyekundu, si ndio? Kadi nyekundu, straight red card, unafungiwa mechi mbili. Ukifungiwa mechi mbili, ukienda ukacheza mechi moja, ukasimama mechi moja, ukaenda kukaa bench au ukawa sehemu ya timu kwenye mechi inayofuata, maana yake umevunja taratibu. Sio kama umenielewa.
Sawa sawa. Na ukishavunjwa utaratibu kama huu, hatua gani zinafuata sasa?
Best practice ni kwamba Simba walimchezesha mwaka fulani, Simba walimchezesha Musa Hassan Mgosi akiwa na kadi za njano, walinyang'anywa matokeo. Young Africa waliwahi kumchezesha Aliyekuwa kapteni
Nadiri.
Nadiri Harub Cannavaro, sio?
Kanavaa.
Alipewa kadi nyekundu akasimama baadhi ya mechi na mechi nyingine akacheza akiwa muda haujaisha, wakapokwa matokeo mechi ambayo Young Africa walipata ushindi na Coast. Lakini pia huko nyuma nyuma huko ilishai kutokea pia kwa Michael Kidilu. Hizo ndo best practice. Kwa hiyo mi sio mwamuzi, siko kuamua, lakini
Kwako tunahitaji tafsiri ya kisheria tu kwa sababu wewe upo kwenye kile chombo.
nimejitahidi kuelezea kwamba inapotokea haukutimiza mambo yote, wewe unakuwa ni illegal kucheza
Nashukuru sana. Nashukuru kwa tafsiri ya kisheria. Naam, Ramadhani Mbwaduke, baada ya kupata tafsiri ya kisheria na shereheshi nzuri kutoka kwa Jemedari, sasa tunakwenda kwenye kilichotokea.
Yeah.
Kuna kosa unaliona hapa?
Kama ndivyo inavyoelezwa, hiyo itakuwa kosa, lakini mimi sipendi kugusa kwenye technicalities hapa. Amefafanua vizuri Jemedari kwa umakini sana. Labda ambacho cha ziada napenda kusema tu ni kwamba kwenye hizi klabu zetu kubwa, kwenye eneo la utunzaji records wawe serious, kwa sababu imagine kwamba hilo kosa limefanyika, timu pamoja na maandalizi yote, pamoja na kupata point, ije itokee kwa mfano, ije ipoteze matokeo kwa sababu ya kizembe tu, kwa sababu tu ya kukeep records, ni kosa ambalo la aibu sana, hasa kwa timu kubwa kama Simba au Yanga au zote za Premier League. Eneo la kuhifadhi kumbukumbu tena wala sio za muda mrefu, mechi baada ya mechi inayofuatia, alafu rekodi zinasahaulika mpaka benchi la ufundi wanamtumia mchezaji ambaye ni illegal. Sio kitu kizuri, hasa katika nyakati hizi. Eneo la utunzaji kumbukumbu lizingatiwe sana.
Anwar Mkama, kuna kulingana na maelezo ya awali, tafsiri za kisheria tulizopewa na Jemedari na ushereheshaji wake, na tunakwenda kwa maelezo ya Ramadhani Mbwaduke, kimsingi kunaonekana kuna kosa. Ili kosa unadhani limetokana na nini?
Kimsingi bado unajua Bin Zuberi, kosa inawezekana lipo lakini bado tuseme nini, halijathibitishwa.
Rejea confirm.
Halijakuwa confirmed. Lakini linatokana na nini? Ni kwamba kumekuwepo na gap, yani naweza kusema klabu zetu kuna mtu anakosekanika ambaye anaweza kahusika na masuala haya ya records, kwa sababu kocha kazi yake anachofanya ni kuhakikisha wachezaji technical anawafundisha, lakini pia kuna afisa habari tunamwona yeye kazi yake kuongea na media, lakini kuna mtu katikati, nadhani Jemedari anaweza kanisaidia, lakini nahisi kama TD anaweza kuhusika, technical director, ama wenzetu wamekwenda mbali sasa hivi wamemtoa mtu anaitwa sports director, kitu kama hicho.
Football director.
Manchester United wameweka
football.
Football director.
mtu football director ambaye ndo amemuondoa Mourinho kule Manchester United. Sasa mtu kama huyu inawezekana ndo muhimu. Yaani kuna mtu ana miss, ndio maana matatizo yamekuwa yakitokea. Ametupa mifano hapa, una mratibu, manager.
Kuna mratibu, kuna meneja, na juzi katolewa meneja mpya
Sasa kuna mtu ana miss hapa ambaye ndo angekuwa anahusika na haya mambo, kwa sababu amekuwa amejitokeza na Jemedari ametupa mifano. Sasa mifano kama hiyo inawezekana ikawa inaendelea. Sasa klabu zetu zimekuwa zikiangalia masuala ya uwanjani na masuala ya kiutawala, lakini kuna mtu anatakiwa awe link ya haya mambo katikati. Sasa inawezekana ni manager, kwa sababu sisi hatuna manager, sisi tuna kocha. Inawezekana pia manager akawepo ama TD, technical director, ni unazungumzia mkurugenzi wa ufundi.
kule wana TD, wana football director, huko tuna mratibu na meneja ambaye sio kocha.
Wana football director pia. Kwa mfano kama tuseme mfano Yanga, kuna Hafidh. Sasa majukumu ya Hafidh, natoa mfano tu wa Yanga. Je, ni moja ya hayo inawezekana. Lakini sasa anaelewa? Na huu ni mfano tu, sisemi kwamba kwa Hafidh tu la, lakini je, manager wa maklabu zingine wanaelewa?
Au kits.
Simba pia manager wanaelewa? Kwa hiyo ni haya maswala ndio TOR zinakuja, terms of reference. Sasa unajua unapewa majukumu ya kazi na wenzetu wanafika unapewa na hizo kazi, kwamba usiwe tu manager tu, Bin Zuberi ni manager wa klabu fulani, kuna majukumu pia unapewa. Sasa huyu mtu afanye kazi yake ipasavyo katika si klabu tu ya Simba, klabu zetu hizi. Ndio maana haya mambo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara.
Asante Anwar. Jemedari, bodi ya ligi hapa inawezaje kukwepa lawama ikiwa klabu ilicheza mechi ya ligi ya mwisho? Simba mechi ya mwisho ilicheza lini? Nikumbushe Ramadhani Mbwaduke. Ilikuwa kifupi, Simba wana muda mrefu hawajacheza ligi mpaka wamesahau status zao.
Kabisa.
Huoni na bodi yenyewe inaweza kaingia lawamani hapa kwa
No, inaingiaje lawamani? Kwa sababu kukeep records kwanza ni kazi ya klabu, sio kazi ya bodi.
Yes.
Nyinyi kama klabu mnatakiwa mkeep records. Sikuwa nikupe mfano mmoja. Mimi nimewahi kuwa meneja msaidizi, then nikawa meneja wa Azam. Lakini siku moja tunaenda kucheza na Mtibwa Manungu. Tukacheza pale, Salum Abubakar Salum Sure Boy akapewa kadi ya njano. Lakini katika rekodi zangu nilikuwa inaonyesha kwamba Salum huko nyuma alikuwa na kadi za njano mbili. Kwa ile ikawa kadi ya njano ya tatu. Wakati tunarudi, mimi nilikuwa narudi na Kali ndio anaendesha gari, kocha msaidizi Kali Ongala na Stuart John Hall. Tunarudi nikawa namwambia Kali, Kali, ile kadi ya Sure Boy ile ni kadi ya tatu. As per my records ile ni kadi ya tatu. Kwa hiyo tunakokwenda manake Sure hawezi kwenda kucheza mchezo unaofuata. Kwa bahati mbaya mimi sikufikisha ujumbe kwa mwalimu nikiamini kwamba mtu nilimpa ni msaidizi namba 1.
Message imefika.
Tumeenda mpaka tumejiandaa mechi tunacheza something JKT au JKT Ruvu, I mean au Ruvu Shooting. Nikiwa tayari kwenye maandalizi hivi, ananipigia simu Patrick Kaimele, ndo alikuwa manager that time. Ananiambia bwana, vipi? Mbona issue ya Sure Boy ikoje? Hamza, kuna nini? Ananiambia mbona Sure Boy na anaonekana kama vile alikuwa na kadi za njano, inasemekana wewe umetoa taarifa late. Nikamwambia hapana, kwanza siku baada ya mechi nilitoa taarifa. Leo nilichofanya ni ukumbusho tu kumwambia Kali, Kali, kumbuka leo Sure Boy hachezi. Lakini kumbe mwalimu alikuwa kashanda timu yake.
Mipango yake.
Kwa katika mipango ya wiki nzima Sure Boy alikuwa sehemu. Kwa mpaka pale tunakaribia mechi, mimi natoa ukumbusho, jamani Sure hachezi. Watu wote ndio wanakuja kustuka, kumbe Kali taarifa haikufika. Kwa hiyo Stuart akanipigia kuniambia bwana, next time hakikisha na mimi napata taarifa, lakini tuka rescue situation kwa sababu hakuwa sehemu ya mchezo tena.
Yes.
Kwa hiyo inatokea watu mnaghafilika, lakini it's your duty to keep records. Sio kazi, of course board, I mean board na wenyewe wana keep records za kwao kwa nani yao. Hakuna sehemu wanapolazimika kwamba ni lazima wawe wanawapa nyinyi records, lakini ukiuliza unapewa record.
Labda cha kuongeza Mahmud.
Ndio.
Ameongea sana kwenye swala la technicalities, lakini kwa soka la sasa ambalo ni business per se, hivi kama una rekodi za mchezaji wako unamuuzaje? Yaani hata hujui hata kadi za njano anazonga. Je, utajuaje height yake? Utajuaje interceptions anazichezaje? Ana strike vipi? Ni strength yake iko kwenye mguu upi? Aerial duels zile anazicheza vipi? Runnings anafanyaje? Sasa kama eneo dogo tu, yani data, nani rekodi ndogo hata kwenye ofisi za magazeti wanaweza wakajua klabu yenyewe inakosaje kuwa na rekodi hizo. Swali langu liko pale pale, biashara wanafanyaje? Maana sasa hivi soka liko kwenye business, yani biashara ya mapesa mengi, alafu sio pesa kidogo. Hapa tunazungumzia product ya kwenye ligi kuu, mchezaji wa ligi kuu hujui hata kadi zake, unamuuzaje? Unamuuzaje kwenda kwa Real Madrid, kwa Orlando Pirates, kwa TP Mazembe, unamuuzaje sasa? Hapa ni eneo ambalo klabu kwa kweli inatakiwa liangalie kwa makini, whether aitwe football director, aitwe vyovyote vile, lakini ni eneo la msingi ambalo piga ua, lazima awe na mtu ana jukumu la kukeep records.
Asanteni sana. Tutoke kwenye mjadala huu tuende kwenye mjadala mwingine ambao ni malalamiko haya ya hadhi za wachezaji. Stand United wanalalamikiwa kumchezesha mchezaji wa kigeni Mrundi Hafidh Musa kwa hadhi ya mchezaji mzawa katika mechi dhidi ya Yanga Januari 19 uwanja wa Kambarage. Kwa jemedari, kwa sababu ya hadhi yako nisingependa kuhusisha kwenye mijadala, lakini utakuwa unasaidia tafsiri ya haya mambo na ukweli ulivyo tu basi. Huyu Hafidh Musa anadaiwa kucheza kama Mtanzania akiwa mgeni.
Kwanza niseme wazi kwamba Hafiz Musa mimi namfahamu personally, mimi kama Jemedari Saidi, kwa sababu ni kijana ambaye ni mdogo wangu, amekuwa Mtoni pale. Mimi nimeishi Mtoni kwa Azizi Ali kwa muda mrefu, sifa kule, sisi tunacheza mazoezi, hawa vijana wanakuwa. Na mpaka alivyoondoka yeye na kina Hilali ya Hayamido kwenda huko Burundi, mimi nafahamu. Kwa hiyo mimi namjua kwanza kama Mtanzania. Hicho kitu cha kwanza. Namfahamu huyu kijana kama Mtanzania. Lakini pia nafahamu kwamba mara kadhaa hata mwenyewe tukiwa tunawasiliana kwenye mitandao huwa na ni rahisi kwa hizi nchi zetu za kwenda. Mimi nimecheza pia Rwanda na nilishawahi kushawishiwa kucheza national team. Kwa hiyo na watu nimewakuta kule, kwa mfano
Batisha.
Geoffrey Muhando alikuwa anaitwa Azizi Balinda wakati sisi tuko Rwanda, na alikuwa anacheza national team. Kwa hiyo swala la kuwa amecheza national team ni jambo jingine, lakini je, kama kweli aliukana Utanzania wake akawa Mrundi, hiyo ni hatua nyingine pia. Sasa amesajiliwa vipi? Of course kuna taratibu tofauti za kumsajili Mtanzania na kumsajili mchezaji wa nje. Sasa kama umemsajili kama mchezaji wa ndani akiwa tayari amekana uraia na pase yeye ni Mrundi, hicho ni kitu kingine. Lakini kama tu alicheza national team ya Burundi lakini bado ana maintain Utanzania wake, hizo status mimi Kusema ukweli sizijui. Sasa ni Yanga au Stendi ndio wanatakiwa kututhibitishia kwamba status ya huyu mchezaji kwa sasa ni nini? Ni Mtanzania au ni Mrundi? Kama ni Mrundi alafu amesajiliwa Kitanzania, of course ni kosa. Sio? Hiyo iko wazi.
Yeah.
Lakini kama ni Mtanzania amerudi nyumbani, anacheza, amesajiliwa, na kwa sababu kule alicheza national team kama raia wao wakati wanacheza huko Burundi, ndo walifanya makosa. Kumbuka once kama nakumbuka sawa sawa, kuna mchezaji mmoja alikuwa na uraia wa Kongo na Rwanda, akawa anacheza Rwanda, ikafikia Rwanda au Kongo, timu moja ikapoteza matokeo kwa sababu yule mchezaji alikuwa na passport mbili za nchi zote mbili. Huko anacheza Aperi, lakini kule alikuwa na passport ya Kongo, na huko ulipofika Rwanda akapewa na passport nyingine. Kwa hiyo ikawa utata kwenye uraia wake. Kwa hiyo kama hiyo scenario ni Yanga, ni Stendi, idara ya uhamiaji ndio watakaotuambia huyu status yake ni nini, ni Mtanzania au ni
Na uhamiaji.
Mrundi.
Mrundi.
Sawa, kwa maelezo hayo ya Jemedari Saidi, Ramadhani Mbwaduke, niko kwako. Kwa maelezo hayo ya Jemedari Saidi, bila shaka umepata mwanga kuhusu kijana kwamba ni mchezaji ambaye Mtanzania aliyekwenda kuchukua uraia wa Burundi na akaitumikia timu ya taifa ya Burundi.
Yeah. Yeah.
Ama nakosea?
Ameweka kama.
Na akacheza
Yeah, no, amecheza na mimi nimewahi kumuona anacheza tena, sio tu kacheza kule. Kuna timu moja ya taifa hapa ya Burundi iliwahi kuja ya vijana, na kuna kijana mwingine center back alikuwa anacheza, wote ni watoto wa mtoni kwa wazazi wake.
Sawa. Kwa maelezo haya, huyu mchezaji alipaswa kutumika na Stendi kama mchezaji Mtanzania au alihitaji kutambulisha kama mgeni Ramadhani?
Nadhani maelezo ya mtangulizi wangu Jemedari yako clear. Kama aliukana uraia akawa Mrundi, taratibu za kusajili foreigners ni kama vile zilivyofuatwa za kina Okwi, za kina Kagere, za kina Makambo, kama zenyewe hazikufuatwa hizo.
Wakati huo naomba niweke sawa swala la Hassan Dilunga. Kumbukumbu zinazoelezwa zina mapungufu kidogo. Hassan Dilunga ameshakamilisha mechi tatu za kutocheza kwa sababu mechi na Mashujaa pia ilicheza mwezi Desemba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji aliyekuwa halali
Halali.
Hana shida, yeah.
kucheza mechi dhidi ya Mwadui FC.
Yes. Yep.
Sawa sawa.
Hakuna kosa lilofanyika Simba Sports Club.
Yeah.
Yep.
Na kiungwana tu tuombe radhi kwa Simba Sports Club kwa sababu tulikuwa tunakuja na maelezo ambayo ni ya upotoshaji.
Mimi siombi radhi kwa sababu nisema kama ndivyo.
Na
Na sio kosa, alikosema sio
Yeah. Tuliweka
Kuomba radhi ni ungwana.
confirmed.
kama yeah.
Kuomba radhi ni ungwana.
Yeah.
ndio maana tulisema kwamba kama kuna
Sio confirmed.
Kama, yeah.
shindano lolote hapa katikati ambalo linasimamiwa na TFF, ndo kanuni inavyosema
Muda mrefu huu unaleta mkanganyiko mwingine wakati huu.
Yeah.
Mechi na Mashujaa ilikuja katikati ya mechi na hiyo mechi ya
Ni kweli, ni kweli.
baada ya mechi ya
Sawa sawa.
KMC.
Lipuli,
Ilikuja baada ya mechi na KMC
yaani mechi ambayo ilimpa adhabu si ile ilikuwa ya Lipuli.
ya Lipuli.
Kwa hiyo baada ya pale maana yake ndani yake kuna mechi ya Mashujaa.
Walicheza ndio wakacheza na mechi na Mashujaa.
Kwa hiyo kama kulikuwa na mechi ya Mashujaa, maana yake ni kwamba wakati wake umekwisha.
Sasa adhabu ilikuja kutangaza siku wanacheza na KMC.
Sawa sawa.
Kuna ule ucheleweshaji wa bodi kutangaza adhabu unaletaga hii mikanganyiko wakati mwingine.
Umechangia. Basi hilo kheri Mahmudu, na kheri pia kwenye soka, kwa sababu at the end of the day kwa dunia sasa pointi za mezani nazo ziwe suluhisho la mwisho kabisa, yeah.
Si nzuri. Sawa. Tuendelee kwenye hili la huyo mchezaji wa Stand United ambaye amecheza kwa hadhi ya Utanzania, uraia ambao alikwisha ukana. Sasa baada ya maelezo hayo, Bwana Ramadhani Mbwaduke, unadhani walalamikaji wana hoja?
Hakika wanahoja kama ndivyo, kwa sababu taratibu za kusajili foreigners zipo wazi, sio sawa na jinsi ya kumsajili mchezaji wa nyumbani. Kuna mambo mpaka ya ITC kama sikosei. Sasa kama vyote havikufuatwa hivyo, maana mchezaji ni illegal na soka mbali ya mambo mengine yote, lakini swala la kufuata taratibu na sheria na kanuni za michuano husika ni za msingi.
Yeah.
Kinyume chake zitakuwa adhabu pia zitakuwa na maamuzi yatakuwa yameelekezwa wazi. Kwa hiyo kama Stand wamemsajili kwa hadhi kama Mtanzania wakati si Mtanzania, alishaukana uraia mpaka yuko Burundi huko, hapo pana shida.
Asante sana. Na Anwari, nipo kwako sasa. Unadhani Stendi wamefanya udanganyifu ama hawakujua?
Vote inawezekana, lakini pia kutokujua inawezekana sana, kwa sababu kumekuwepo, tuna mfumo mmoja wa usajili, kuna mfumo mmoja wa usajili, lakini huo mfumo bado kumekuwepo na mkanganyiko sana na unajua mawasiliano.
TMS.
Hizi nchi zetu zimekuwa zina tatizo la mawasiliano, na hasa pia masuala pia ya uraia, kama tumezungumza hapa, kuna mtu anatoka huku na haya masuala yamewakumba watu wengi, hata wachezaji wengine wa zamani wa Tanzania
Yeah.
Lakini huyu mchezaji samahani, mchezaji huyu mwenyewe aliwaambia ukweli huu yeye klabu wakati namsajili, kwa mimi nishapitia hadhi hizi hizi hizi, nimecheza timu ya taifa ya Burundi, aliwaambia wao
yamewakumba sana. Sasa Sasa hapo vizuri kuna unajua kwenye kutafuta maisha kuna mambo mengi pia unabidi tu yafanye.
na udanganyifu unahusika
Kuna mambo mengi yanaingia. Ila mimi nilichopenda ni kwamba kuna watu wanachimba hili swala na wametoka na document ambazo zinaonyesha kwamba huyu bwana, na zilitolewa kwenye vyombo vya habari. Sasa kitu ambacho mimi ninachokiona ni kwamba wanaweza kukifanya ni uhamiaji. Uhamiaji pia unaweza kuthibitisha katika hili. Ingekuwa huyu swala la timu ya taifa, tunaenda kwenye timu ya taifa, labda amecheza timu ya taifa ya Tanzania, ingekuwa ni rahisi, tungeangalia kwenye sheria za FIFA ambazo zinasema kama amecheza timu ya vijana basi huko ana qualify kucheza timu ya taifa wakubwa. Lakini hili swala la usajili wa klabu kama walivyozungumza wenzangu, lina mchakato tofauti wa nyumbani na wa kimataifa. Kwa hiyo mimi nadhani TFF lakini pia uhamiaji wana nafasi kubwa sana kuthibitisha. Na nimependa kwa sababu watu wamechimba, watu wanachimba, wanazidi kutafuta document, na document ambayo imetoka kwenye vyombo vya habari vingi vinaonyesha huyu bwana ni Mburundi. Unaona? Sasa wachezaji wote wanatafuta maisha, na hii imekuwa hali ya kawaida katika nchi za Afrika Mashariki. Huyu yuko huku, huyu yuko huku. Ndio maana tukawakuta wengine, kwa mfano marehemu nani wa Simba nani kiungo wa Simba ambaye anacheza Azam, Mafisango,
Mafisango.
So, hata Nonda alipitia Burundi wakati
ni namna vile Nonda, Shabani Papi. Kwa hiyo ni mfumo ambao upo katika mazingira ya soka letu la Afrika,
kwa wenzetu huko mambo ya kawaida kuingiliana Burundi, Rwanda. Kuna mchezaji yule Tadi Etikia naye alicheza Rwanda, akacheza na Kongo.
hata Tanzania.
Sasa hebu nisaidie kidiplomasia inapofikia hivi, wewe ni msomi, hii ina athari gani kidiplomasia inapofikia mchezaji anaweza akawa ni raia wa nchi mbili, Mtanzania akawa na uraia wa pili ambao hata sheria
Unamaanisha nchi kwa nchi?
Tanzania hakuna hiyo.
Kidiplomasia kwanza haingii kwa sababu sisi haturuhusu uraia pacha. Hilo halipo, na kwenye katiba yetu imesema wazi, hata ile na upendekezo ambayo tunaifikiria halipo. Sasa kitu kinachofuata hapa ni kwamba kumekuwepo na hii hali ya kutafuta maisha ya udanganyifu huu wa wachezaji, kwamba anaona maisha huku kimya kimya.
wa kuvunja sheria za nchi wakati mwingine.
Na tatizo letu za nchi zetu za Kiafrika kumekuwa hakuna coordination, yani muunganiko kutoka hivi vitu, uhamiaji kuja kwenye masuala ya michezo, kuja kwenye masuala haya uraia, hakuna muunganiko. Kwa hiyo mtu anapoonekana, kwa mfano fikiria isingekuwa mechi ya Yanga na Stand imetokea hilo tatizo, Yanga asingefungwa, tuseme basi Stand asingeshinda, angefungwa, tusingejua haya mambo.
Na stendi wakashinda.
Kwa hiyo ina maana haya mambo yamekuwepo yakiendelea, yapo, lakini sasa ndio hivyo yanakuja kuibuka kwenye masuala ya kugombania utawala, uongozi, yanakuja kuibuka endapo timu kubwa ikifungwa, yanakuja kuibuka katika ile hali ambayo mtu mmoja anatafuta haki, anaona ile haki yake hajapata kwa sababu huyu mtu si raia. Lakini hakuna muunganiko swala zima la uhamiaji na swala zima la michezo. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo imetokea na lazima tukubali. Na hata Ulaya, Uswisi, nchi ya Uswisi ina watu wengi ambao si raia Uswisi. Unazungumzia mcheza Xhaka, mchezaji wa Arsenal, unazungumzia kina Shaqiri wale wengine wametoka East Europe, Bosnia. Sasa kumuunganiko huu, yani dunia nzima watu wanachangamana. Sasa wenzetu kule wana mfumo mzuri wa uhamiaji na michezo, sisi huku bado mfumo huo mzuri hauna. Unakumbuka issue ya Saidi Maulidi ilisumbua sana, kama unakumbuka kwenye historia. Ilisumbua sana issue ya Saidi Maulidi. Na ilisumbua baada huyu mchezaji kuja, nadhani kama mtanikumbusha, lakini timu ya taifa na Simba na Yanga, kitu kama hicho. Na ikamsumbua hata hii msongo wa mawazo. Sasa haya mambo sio mazuri. Kwa hiyo idara ya uhamiaji ni changamoto kwao, na hata idara zetu za michezo kuwa kuna muunganiko katika haya masuala.
Asante sana kwa maelezo yako mazuri. Nadhani kuna watu wengine watalichukulia swala katika uzito mwepesi sana, lakini mimi nataka nipate maoni ya Jemedari kama kiongozi wa mpira, mchezaji wa zamani, juu ya masuala ya aina hii, na pia ni msomi pia Jemedari, sio tu kiongozi, ni mchezaji ambaye amekaa darasani kiasi cha kutosha. Athari za mambo ya aina hii zaidi ya kuyachukulia kama ni swala la kimpira.
No, kwanza sio kiusalama, sio kitu kizuri. Watu wanatakiwa wajulikane uhalisia wa uraia wao, na si kweli kwamba hakuna kabisa mahusiano kati ya idara ya uhamiaji labda na mambo ya michezo. Hivyo vitu vipo, na ndio maana wachezaji wanalipiwa Vitu kadha wa kadha wa kadha, vyote vinavyotakiwa kwa raia wa kigeni kuja kuishi na kufanya kazi Tanzania. Wale wanaotakiwa kuwa na visas, work permit, residence permit, kila kitu wanatakiwa walipe, na ndio maana kuna wakati fulani kwa wachezaji, nafikiri msimu uliopita au msimu huu nyuma, viongozi wachezaji wa vilabu vikubwa walisimamishwa kucheza kwa sababu hawajakamilisha ishu za kiserikali, maana hizi ishu za kiuhamiaji za kiserikali. Kwa hiyo mahusiano hayo yapo, na kusema ukweli ni kitu muhimu kwa wachezaji more especially wa nje kueleza uhalisia wao, kwa sababu sisi kama nchi, kama taifa, tuna misingi yetu ya usalama wetu wa taifa letu, na kuna namna ambayo nzuri ya kuhandle wageni. Unaona, kwa mfano nikitolea mfano namna wakati fulani ilivyokuwa Azam, unajua kwa wachezaji wote wa nje walikuwa wanasajiliwa, ilikuwa rahisi kwao kupatiwa usafiri moja kwa moja kwa sababu ya wao kutokuzoea, kutokuyajua mazingira ya usafiri wa ndani, public transport ya kwetu. Kwa unapokuwa na private transport inakurahisishia kwenye mambo yako mengine, lakini pia ilikuwa ni jambo la kiusalama pia kwako wewe mchezaji binafsi na kwa taifa zima. Kwa hiyo kiusalama wa taifa, hata sisi, hata mimi nimekuambia nimecheza Rwanda, lakini ilikuwa inafahamika kwamba mimi ni Mtanzania au sisi tuliokuwepo pale tulikuwa Watanzania watatu na Mganda mmoja, na tulipewa nyumba, tunafahamika kwamba pale kuna Watanzania watatu na Mganda mmoja, sio? Na hata wakati fulani, wakati tuna zurura zurura mitaani, tukikutana na watu wa usalama, tukizungumza, najua Watanzania. Nakupa mfano halisi. Stadi Huye pale tulikokuwa sisi tunakaa pale inaitwa Butale, aliwahi kuja rais wa Rwanda huyu Paul Kagame. Wakati ule, wakati anakuja ule uwanja sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, wiki nzima uwanja ulifungwa. Sasa siku ya president kuja ikafika, na wakati ule sisi Tanzania rais wetu alikuwa Benjamin Mkapa. Mimi nikaondoka na yule Mganda nikasema, tukaone inakuwaje kama inavyokuwa Tanzania au huku ni kitu tofauti. Tukaingia, tukaanza kuona tofauti wakati wa kuingia tu, namna mnavyokaguliwa na nini. Tukaingia mle ndani, president akahutubia, na unajua sasa pale lugha tulianza kuielewa na lugha ya Kinyarwanda ikatuchukua takriban kama 1 hour hivi, tukahisi kwamba tumechoka, tunahitaji kuondoka. Taabu ikawa tunataka kuondoka, kumbe utaratibu ni kwamba ukiingia umeingia.
Hautoki mpaka shughuli iishe.
Unapotaka kutoka sasa, ikabidi kama kuna majibishano pale mlangoni, akaja askari mmoja mwanajeshi akatuona tu akahisi, akaja kuuliza, sasa kwa Kiswahili kizuri, wewe vipi? Nikamwambia bwana, mimi nataka kwenda nyumbani. Akasema wewe Mtanzania? Nikamwambia yes. Akasema, akamwagiza mwenye ambaye mwache aende. Wao kwao hii ni kitu cha kawaida.
Kaingia cha kike mwache aende.
Yeah, kwa hiyo tukatoka na ndugu yangu Hasani, tukarudi zetu nyumbani, tukaenda kupumzika.
Kambini.
Kwenye kila nchi ina taratibu zake, sio? Kumbe wenyewe wenye Rwanda mle ndani wanagawana na mahindi, wanatafuna, hakuna habari. Ni kwamba mpaka president amalize aondoke. Kisa kingine tulienda kuangalia mpira. Can you imagine mpira tunamlazimisha yule dada mwenye kwenye baa kwamba atuondolee speech iliyokuwa inatolewa pale, kiongozi anaongea wa serikali, tuwekee mpira, na mpira ni channel ya Burundi, ile ni ya Rwanda. Ikabidi atufuate pembeni kuja kutuambia bwana, huko nyuma kuna maaskari na siruhusi kufanya kitendo hicho. Ikabidi maaskari waambie wawekee mpira. Huku kwetu wewe umeenda baa unataka mpira. Hiyo habari ya kwanza kujadiliana kisa kuna askari anaangalia unaitoa.
Kumwomba askari.
Kwa unaona, unaweza kuona hizo taratibu za kiusalama kwako personally na kwa nchi sio sawa sawa. Unapokwenda kwenye nchi ya watu unatakiwa utoe details zako zote. Wewe binadamu ukifa status yako inakuwaje?
Sawa. Na bado nipo kwenye swala hilo la mchezaji Hafidhi Musa. Maelezo yote yanaonyesha kuna kosa limefanyika. Maelezo ya maelezo hasa ya Anwar amefafanua vizuri sana hili swala. Sasa tafsiri ya kikanuni na yenyewe tunataka kutoka kwako, kwa makosa ya aina hii klabu inaadhibiwa vipi?
Kusema kweli siwezi moja kwa moja kwa sababu hapa sina kanuni.
Jemedari.
Siwezi moja kwa moja na kanuni, ni kitabu likubwa. Siwezi kuwa nimehifadhi kila kitu. Kwa hiyo ni mpaka nipitie kanuni, niwe kwenye nafasi ya kusema. Ungeniandaa mapema juu ya hilo ningesoma. Of course kanuni ziko kwenye simu tu pale. Ipo tu.
Basi hamna shida kwa hilo, na kesho nayo ni siku, basi tunaomba kesho jitayarishe uje na kabrasha la kanuni tusome kwa manufaa ya watazamaji wetu akina Jimmy James Ngazi, namna gani wajue kanuni zinasemaje.
Yeah. Hakuna neno. Hakuna. Nitashare kwenye page. Yeah.
Yeah.
Kiuzoefu Ramadhani Mbwaduke, masuala ya aina hii huwa yanaamuliwa vipi?
Nafikiri mchezaji akiwa illegal na imethibitika ni illegal, Upo uwezekano mkubwa wa timu iliyomchezesha mchezaji ambaye hastahili kupoteza hata matokeo, lakini pia inategemea na yes, lakini inategemea na ya kanuni ya michuano husika.
Katika mechi ambazo alihusika. Asante. Itatosha Anwar, itatosha kwa kosa la aina hii ambao tumeona linaingia mambo ya diplomasia, usalama wa nchi. Inaonekana kuna dalili za udanganyifu hapa, kwa sababu hatushawishiki kuamini kwamba mchezaji na klabu wote walikuwa hawajui uhalisia wao, walikuwa hawajui hadhi zao. Je, inatosha tu kusema kwamba mechi alizohusika inatosha, Anwari?
Kanuni sawa zinatakiwa zifanyiwe kazi, lakini pia naelewa swali lako unaponani, sio kwamba inatosha, haitoshi. Inabidi tu, Jemedari amesema kweli kuna mfumo mzuri nakiri kuna mfumo mzuri kati ya uhamiaji na sports, na kuna mawasiliano makubwa sana kati ya uhamiaji na masuala ya michezo na si tu mpira. Lakini bado kunatakiwa kuwa kuna, si nisemeje, yani nguvu iongezeke zaidi ya kufuatilia hivi vitu, kwa sababu soka la Afrika limegubikwa ama hata michezo na udanganyifu wa hali ya juu. Na kwa mfano nchi rahisi hapa imegundulika ilikuwa inadanganya sana Nigeria katika vijana. Nadhani Jemedari mfuatiliaji wa soka la vijana, Nigeria imewekewa kabisa alama. Sasa sisi ili kuepuka haya mambo lazima tuongeze userious, umakini katika swala zima la usajili, swala zima la udanganyifu wa umri wa vijana wetu, swala zima la wachezaji kuingiliana. Mwingiliano huu ni mkubwa sana sana wa raia kutoka sehemu hii sehemu hii. Inaweza likatugharimu kama ilivyotokea kwa Congo Brazzaville, sisi tulipata ile nafasi na huwezi kujua masuala amezungumza hapa Jemedari, masuala pia hata ya usalama. Kwa hiyo ni swala muhimu ambalo ni endelevu, inabidi liwe endelevu na umakini uongezeke.
Yeah.
Nashukuru sana Bwana Anwar Mkama kwa maelezo yako hayo. Ramadhani Mbwaduke, bado nipo kwako katika swala hili la huyu mchezaji.
Ndio.
Huoni kwamba ukubwa wa ada za kusajili wachezaji wa kigeni, maana kuna ada lukuki, kuna ada inayokwenda TFF, kuna malipo ya ule mchezaji ya kupata ile work permit ambayo ni kibali cha kufanyia kazi nchini na gharama nyinginezo, hauoni zinazipelekea sasa ama zinasababisha sasa klabu zifanye udanganyifu kwa nia nzuri tu ya kukwepa gharama za kuwa na mchezaji wa kigeni?
Sidhani, kwa sababu tena hizo ada zinatakiwa ziwe kweli za kutosha haswa, kwa sababu mwisho wa siku klabu kama inaamua kuleta foreigner, yani kuleta mchezaji kutoka nje kwa namba yoyote uwanjani, maana kuna nafasi 11, huyu mchezaji awe na kitu cha ziada ambaye talenti yake ile, maana yake klabu inataka kusema kwamba nchini hapa hakuna mchezaji kama huyo, au wale wachache waliopo washachukuliwa na timu nyingine. Kwa hiyo mpaka timu iamue kabisa na kwenda kuchukua mchezaji nje ya mipaka ya Tanzania, maana yake tayari shalinganisha gharama itakazozibeba dhidi ya huduma atakayoipata kwa mchezaji huyo. Lakini la pili, kama hivyo ndivyo wanajaribu kufanya hiyo kupigisha pigisha chenge ili kukwepa gharama hiyo, maana yake sisi kama Watanzania hatupaswi kuliunga mkono, kwa sababu tunahitaji serikali iongeze mapato yake kwenye kofa, yani kwa maana ya kodi na ushuru mwingineo na vitu kama hivyo, ili mwisho wa siku, sababu pesa hizi iwe imetoka kwenye soka au kwenye sekta nyingine yoyote, ndio inayojenga shule, inayojenga hospitali, inayotutengenezea barabara, inayotutengenezea hivyo viwanja vya soka kama unaona wa taifa hapo ambao tuna enjoy. Umeona? Kwa hiyo hatupaswi kuunga mkono kabisa, wala klabu hazipaswi kufanya hivyo, kwa sababu watakuwa wanaisaliti taifa basi, aidha kwa kimapato, lakini pia kwa kuviza vipaji vyetu.
Alafu Mahmudu, mtu anakwepa, unasema eti kwamba anakwepa gharama kwani
Milioni ngapi? Mtu atusaidie kiongozi mwongozo. Unatakiwa ulipe milioni mchezaji wa kigeni, kwa mfano Hakizimana wangu mimi, gharama ya kwanza nalipa shilingi ngapi kwa TFF?
Total cost.
mimi bana nimeshasahau. Siwezi kuzikumbuka zote.
Ushasahau.
Hilo nataka kusema kwamba wewe umezungumza kwamba eti anakwepa gharama kwa nia nzuri. Haiwezekani kukwepa gharama kwa nia nzuri, Mahmud.
Nia nzuri ambayo naomba juu iwekee masikio. Jemedari, Ramadhani Mbwaduke, hiyo nia nzuri
Nia nzuri.
Umeweka vishikio.
iwekee masikio.
Nia nzuri bwana, watu wanatafuta kodi zao, unatakiwa
Yeah.
Nia nzuri hasi.
wewe ulipe vitu vyao ili katika hizo pesa zitakazolipwa zitafanya maendeleo ya soka la vijana, kuna hizo kodi huko.
Kwa nia nzuri.
Haiwezi kuwa nia nzuri. Kwa hiyo kama wamekwepa kwa nia mbaya, maana yake itakuwa sio sawa sawa.
Lakini kwa kifupi sana Jemedari, unajua hili swala lisionekane tu ni la Yanga peke yake. Hili swala pia linatakiwa liende mbali, shirikisho lishikilie sana. Huwezi jua kesho na kesho kutwa Amunika anamtaka Hafidh achezee timu ya taifa.
Yeah.
Na akichezea timu ya taifa wapinzani wetu wakasema huyu hapana, tunarudi kwenye vitabu. Na kwa hiyo inabidi hili swala lisionekane la Yanga tu, ni swala ambalo ni la shirikisho, na naamini shirikisho nalichukulia kwa umakini, naamini hivyo.
Jana
Lakini pia ni aibu kwa wanachama wa CECAFA wanashindwa kuwasiliana na kulimaliza swala hili kwa kifupi, kwa sababu tungekuwa tunazungumza mwanachama wa West Africa huko UFA sijui tunazungumza na nani na CECAFA ingekuwa sawa, ama tunazungumza shirikisho la kusini mwa Afrika na CECAFA hapo sawa, lakini sisi ni nchi jirani, sisi ni wanachama wa CECAFA. Kwa hiyo inabidi lichukue kwa makini, lisionekana tu swala la klabu ya Yanga anataka point, hapana, libebwe vizuri
Unamfahamu Chachala Muya Madusi?
kabisa.
Chalo.
Unafahamu vizuri kuhusu yeye na historia yake ya soka kimataifa?
Inawezekana si nani vizuri, labda nafahamu
Jemedari
Nataka kusema kwamba alicheza Rwanda pia, alicheza mpaka national team.
alicheza senior timu mbili kuu. Alicheza senior timu ya Tanzania na ya Rwanda.
na Rwanda.
Hebu
Na mimi nikiwa Rwanda nilikuwa napata salamu pia kwamba alikuwa anapendwa sana na watoto wa Rais Kagame kwa sababu alikuwa mmoja kati ya magolikipa hodari kabisa pale.
sana. Yuko wapi yule mtu? Wakati tumtafute tumlete na Sports AM.
Ndio maana na
Sasa msingi wangu ni kwamba sitetei kilichofanya na Stein, hapana.
Ephraim Makoye.
Haya mambo hayajaanza leo. Historically tushakuwa na Denis Law hapa. Denis Law ashapatwa na msukosuko wa kumiliki hati mbili za kusafiria ya Mozambiki na ya Tanzania.
Denis Law Adu
Abdul Maneno.
Anamaanisha Abdul Maneno.
Maneno. Oh, okay.
Na zaidi ya huyo kuna wachezaji wengine kadha walishawahi kuwa na pasipoti za Rwanda wakati huo.
Kina Ephraim Makoye hakuwa.
Mahmudu, mimi nikwambie kwenye utafutaji bwana, hivi vitu unajua unatakiwa uwe na experience.
Na wewe umo nini?
No, mimi nilishawishika, mimi nataka kukuambia ukweli. Wakati tunakaa na yule Mganda pale Rwanda, eh? Yule Mganda unajua baadaye alikuja akacheza Coast hapa Tanzania. Na mimi kutana naye, tulikuwa na Ngawina, tukaenda mpaka kutana kwa Ngawina pale akalala Pagala, lakini mimi nilikuwa naye Hasani, he was my friend. Na unajua alipata tatizo, baba yake alikuwa ni askari wa Amini wakati huo, waadilifu. Kwa hiyo wakati ule wa vita vita Amini 77 78 nafikiri, anaondoshwa kwa baba yake, wale wakahama wakaenda Kenya, katika watu ambao walikimbia. Kwa hiyo ameishi muda mrefu sana Kenya. Kiswahili kizuri kabisa. Lakini akawa ananishawishi, yani Mganda anamiliki pasipoti ya Uganda. Akawa ananiambia, anaitwa Hassan Halid. Akawa ananiambia, yani usiwe na hofu. Unajua tukimaliza hapa twenzetu UG. Ukifika UG anasema sio lazima ujue Kiganda. Wewe kwa sababu unajua Kiingereza vizuri, haitakuwa na shida, utapata passport ya UG kama wewe ni mtu wa Uganda ya kaskazini ambako Kiganda kizungumzwi sana, kwa sababu tu unajua Kiingereza na the way you look like, wewe hauna shida, unaweza ukawa na passport.
You look like, the way you look like.
Yeah.
Really?
Yeah, sure, kwa sababu
You look like, yeah, I know, I saw you.
siku moja mtu aliyotutoa Tanzania kutupeleka kule, wakati ule aliwahi kuwa katibu wa Ferafa anaitwa Janvier Mevese, na alikuwa anazungumza anasema, wewe inaonekana kabisa wewe si ni wa hapa tu Gisenyi, si wapi hapa. Ananiambia mimi, ananitamanisha niweze kuja. Kwa hiyo vitu Mahmud, kwenye utafutaji na akili yako wakati ule iko kwenye kutafuta, my friend, unashawishika, unachukua passport, maisha yanaenda mradi, lakini ipo time utakumbuka nyumbani tu. Nyumbani ni nyumbani and you have to come back. Ndio hapo sasa mkanganyiko utakapoanza sasa. Ndio kama hivyo unakuta mtu ana pasipoti mbili.
Na nafikiri tumelisherehesha vizuri hili na kama ni ujumbe tumekwisha ufikisha. Sasa tumalizie kipindi chetu kwa kumpa nafasi Anwar Mkama atumie dakika moja hii kuzungumzia. Umesikia malalamiko ya Yanga, wanalalamika wao wanachezesha mechi nyingi kwa kipindi kifupi. Kama utakumbuka Jumapili iliyopita walikuwa na mechi dhidi ya Coast Tanga na Jumatano wakacheza Singida, walisafiri kwa masaa kadha wakacheza Singida na kesho watacheza tena walipotoka kule uwanja mkoani Tanga dhidi ya JKT. Wanalalamika, wanahoja hawa Yanga ama malalamiko ya mfamaji ambaye Ishki utapata hapa.
Wanasema methali yako ni sawa, lakini pia homa ya kuwania ubingwa imeshaanza na jamaa amekuja na viporo vyake anavianza.
Homa wenye ubingwa wao wamerudi.
Issue hasa wenye ubingwa wao wanakuja
Si ndo
Ndio
kumaliza viporo vyao.
watetezi?
wenye ubingwa wao bwana.
Sawa sawa sawa.
Watetezi.
Kwani bingwa wa nchi nani?
Lakini sawa,
Ndio mabingwa, ndio mabingwa.
Ndo mabingwa.
Kwa mfano itokee sasa hivi mambo yavurugike, ligi isiendelee.
lakini ndo mabingwa. Bingwa Simba.
Ni kweli.
Sasa unafikiri anayeongoza ligi ndio anapewa nafasi?
Lakini sasa hoja za Yanga zinapigwa pale kwenye saa 72 tu kwamba timu interview ya kucheza game basi.
Kama Premiership tu watu wameongoza ongoza we.
Sema nyongeza tu. Yanga mimi sidhani kama kimsingi kilichojificha nyuma yake sio kwamba wanacheza mfululizo, ni fairness. Wewe ushasikia wapi katika ligi timu ina viporo 10? Umetoka kusema hapa Al Ahly wenyewe wanaongoza ligi za Maleki na Al Ahly inayoshika nafasi ya tatu, wote wamecheza mechi 18.
18 18.
Timu iliyocheza mechi nyingi imecheza mechi 21. Sisi hapa timu ina viporo 10. Tusilinganishe nchi nyingine. Hapa hapa Tanzania nikumbushe mwaka ambao kuna timu ina viporo 10.
Sasa katika soka kuna kitu anaita fair play. Fair play
Lakini kanuni si masaa 40 na ngapi wanatakiwa wacheze mechi within
Sikiliza Mamudu, katika fair play miongoni mwa misingi yake kuna kitu anaita fair competition, lakini ndani yake kuna equality.
Kwani Yanga wakicheza mechi zao hata wamalize, Simba na kija atacheza tu, kwani kuna shida gani?
Ndio fair play haipo.
Haipo.
Ligi hii ina top 1 na timu tatu za kushuka daraja. Itafikia mahala ambapo kuna timu katikati hapa, hata uifunge 100 bila haishuki daraja, hata ushinde wewe 100 bila huchukui ubingwa. Hapa si unateza mazingira hata watu kuja kununua mechi baadaye.
Kwa ina maana Yanga wakishinda shinda mechi nyingi baadaye watakuja watajifungisha goli 100.
Hujanielewa labda vizuri. Ninachosema ligi yetu ina top 1. Sisi tumezoea kusikia top 4, sisi hapa tuna top 1. Yaani bingwa ndo anayewakilisha nchi kwenye Champions League. Kwa sababu anayetuwakilisha kwenye Confederation ni FA.
Bwana, muda wetu umeisha. Tusije tukaikuwa tunazungumza hapa tunajifurahisha studio, kumbe tushaondolewa hewani muda mrefu.
Viporo vingi inateza mazingira ya rushwa baadaye.
Jimmy hana maana. Na Sports AM ya leo ya Februari 9 mwaka 2019 inafikia tamati namna hii. Katika awamu ya kwanza tulikuwa na Godfrey Kikumbizi, striker wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, na awamu ya pili unavyowaona hapo wamependeza na makoti yao meusi na light blue, kutoka kulia Anuari Mkama, katikati Jemedari Saidi na Ramadhani Mbwaduke. Mimi naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi. Kufikia hapa sina la ziada, nikwambie tu kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine ndani ya Azam Sports 2, lakini sisi tutakuwa tena kesho hapa kuanzia saa 1:30 asubuhi. Bye bye kwa sasa.